Twende nyumbani kwako niangalie chochote kinachonihusu. Naondoka nacho.
Mzee, naomba mzee wangu siku moja tu mzee wangu. Mzee wangu nikuachie.
Taarifa yako, mimi nitaolewa na mtu mwenye pesa tena mwenye mali zake.
Vipi wewe umeshaingiza hata 10 hapo?
Mwanangu uongo, si unajua tena harakati zenyewe ngumu mzee baba.
Ah, mwanangu mimi leo hata 2000 sina hapa.
Asina
Nipata kitu kimoja cha kupeleka mnadani buku tu basi.
wazali we buku mjomba, nimeamka saa 11 hata kichwa kimoja sijapeleka.
Ah, kweli wewe muongo bwana, unanitania. Hata kichwa kimoja unataka uniambie hujapata.
Sio utani. Na hii familia damu yangu itakuwa matatizo.
Eh? Mwanangu unaweza ukakimbia kabisa familia kwa kweli.
Amini kabisa, unaweza ukakimbia familia.
Haya maisha sio.
Ukaachika kabisa.
Uwe maniga.
Oya eh.
Uwa vipi askari wangu?
Sana.
Ushindi mwanangu.
Kama kawaida.
Uhakika.
Kwa msela.
Oya eh.
Njoo kwanza mwanangu nikupange mavitu hapa, si unajua?
Ah.
Njoo tubonge dakika moja hapo.
Ishu ya hela hiyo mwanangu.
Wewe njoo nikupangilie askari wangu mwanangu, si unajua?
Ah, barida basi.
Sikiliza sasa mwanangu. Ni askari wangu.
Ehe.
Unakumbuka mwanangu yule pale mama mtu yule naye pale guest pale?
Ah, demu yule ambaye nilikupangia siku ile.
Eh, mwanangu, si unajua?
Eh, namkumbuka.
Sasa time moja mwanangu nilipotimba pale wakati natoka.
Ehe.
Yule dogo janja si ndo akaniona mwanangu.
Dogo gani huyo tena?
Kile kidogo fulani hivi ambacho hata kieleweki mtani lada kibao unakipata.
Siku ile kile ambacho kilikuja pale maskani tukakiletea nini ndo kile.
Kuna kidogo janja fulani mwanangu hivi naye kitani kinalanda sana na maana kuniambia leo mjue.
Ah, yule dogo mwanafunzi.
Eh, dogo janja yule.
Nishamsoma yule.
Eh, sasa sikiliza mwanangu, mimi kama vile kibampani dogo aliniona.
Ehe.
Mazingira tunafanyaje sasa? Kama unavyojua dakika ya mwisho ile ndo mke wa mtu mwanangu tunafanyaje.
Alikuona hapo akafanyaje sasa dogo? Alikuona tu hapo hapo.
Sasa uelewi kama dogo mshiradu kibao alafu mazingira tunafanyaje sasa?
Kwa hiyo dogo kakaleta nani zake kaenda kutangaza huko mtaani au?
Wewe sikia, achana hayo kama hivyo unavyojua dogo ashaniona tayari, wewe tunafanyaje mazingira hapo? Kama vipi mimi ninachotaka tufanye, dogo tumpoteze kabisa maana si unajua jaa mwanangu.
Yaani tumue.
Mapema.
Oye mwanangu bwana, tatizo dogo hilo. Dogo akuua tu ile chapu tena.
Mapema sasa mwanangu ndo kama hivyo mwanangu.
Yaani mimi nikishasema hivyo jua nimesema.
Au vipi?
Ndakao.
Usije ukafeli askari, si unajua mwanangu.
Mimi nafeligi babu, michongo yangu mimi sifeligi.
Wewe ndo jeshi afu unajua ndo nakutegemea. Au vipi?
Uhakika yani. Eh.
Basi ushinde mwanangu haipingi.
Ah, barida.
Baridi basi kwa mimi ningekitaa hapa nini?
Acha na mimi nikimbize kimbize hapo.
Baridi mida. Ushindi.
Habari za miaka mingi,
Nzuri.
unaendeleaje?
Naendelea vizuri za huko masomo.
Ah, nzuri kiasi, lakini so kivile.
Mhm.
Sema sana nilikumisi sana baada ya miaka kadhaa kuwa imepita.
Mm.
Kaona si vyema, ngoja nirudi kwa mama yangu mzazi.
Sasa maana ulikuwa upatikaniki, ulipotezaga simu au?
Kile kisimu nilichoenda nacho kile kidogo kidogo kile kisukasuka kisukasuka kiliharibika. Kwa hiyo baada ya kuharibika, yani da mawasiliano yenyewe yakawa ni hafifu sana yani.
Mwenyewe ulikuwa mpweke hapo.
Sema sasa ndio hivyo, baada ya kufika kule mama yangu.
Mm. Vipi shuleni huko?
Shuleni bana, kuna mambo ambayo yaliingiliana pale shuleni, kwa hiyo yani sikumaliza hata shule mama yangu.
Nini? Hujamaliza shule?
Ndiyo mama, sikumaliza shule kwa sababu kipindi nilipotoka huko kwenye ile likizo ya mwezi wa 12, nilipofika shuleni pale kuna sintofahamu ambayo iliingia pale, ikaja
We mtoto unanitania wewe. Yaani kuponda kokoto kule kote. Kuuza pombe, sijai kuuza pombe lakini niliuza pombe kwa ajili ya mwanangu akasome. Leo hii unaniambia shule hujamaliza?
Mama, naomba basi nikuulize.
Kwa mimi hela nilizolipa kule ada yani sivyo ningenunua hata wakisiu mimi nikavaa. Jamani we mwanangu wewe. Kwani umenivua nguo lakini? Yaani kuteseka kote unajua kabisa babako alinitelekeza mimi. Kabisa nikasema acha mimi nipambane mimi kama mimi mama nipambane mwanangu asome. Leo hii unasema shule tu sijamaliza.
Mama,
Sijui nini kabisa.
naomba nisikize.
Shule hujamaliza kabisa.
Mama, naomba nisikize mimi mamangu.
Sasa kama shule hujamaliza ulienda wapi? Na ulikuwa wapi?
Sawa mama, kiukweli mimi pale shuleni nilikuwa na rafiki yangu wa kike.
Mpenda nao. Hivyo mgombani kabisa hata nyumbani. Penzi lenu kweli itadumu.
Dogo sio. Unajua. Dogo unaenda mnadani? Sio, okay, sio. Tutaonana baadaye. Au sio?
Haya bwana.
Pamoja.
Yatapita yana mwisho.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu wa kike. Huyo rafiki yangu nilikuwa ni rafiki ambayo tumetokea kufanyaje? Kupendana, yani kusaidizana vitu mbalimbali kama mitihani na masomo na vitu vingine.
Wewe ulifuata msichana, ulifuata kusoma.
Mama, sawa, mimi nilienda kusoma, lakini
Jamani, watoto wa sasa hivi nyie.
baada ya hapo kuna figisu ambazo ziliingia pale ambazo ilikuwa inasadikika kwamba yule binti aliumwa kama amepelekwa hospitali. Kwenda kule hospitali, kumbe kuna mwalimu ambaye alikuwa anamfuatilia yule binti, alikuwa anamhitaji kimahusiano. Babu. Na mimi sikuwa na nia kwa na mdogo wake, ndipo na yeye akaanza tena kuingiza mahusiano, kwa akawa ananitaka wote wawili, mdogo wake ananitaka na mama mwenye nyumba ananitaka.
Ndio.
Kwa ndipo alipoleta ugomvi kwangu mimi, wakawa amenisababishia matatizo.
Mwanangu una visa. Yaani we kila kitu ni shetani. Mtoto mwenyewe ndo mmoja tu. Yaani
Yangu huyu hapa, kwa kifupi naweza nikasema ni mpenzi wangu. Nimekuja kukutambulisha kwako, tuangalie taratibu basi, kama uwezekano huko mimi niweze kumuoa, kwa kuwa mimi ndio hivyo, shule ishanishinda. Wala si vyema tu nije huku kijijini nilime, nisaidiane na mwenzangu.
kwa hiyo kumbe kufukuzwa kote, sijui mambo yote unanielezea, kisa ni huyu.
Ndiyo mama, na nikaamua tu si vyema yote yaliyonikuta, niamua tu kuishi naye, maana yameshatokea.
Sawa mwanangu, kwa kuwa we ni mwanangu, siwezi kubadilishana na mtu niseme mchukue huyu mimi nipe huyu. Mi nashukuru hata kama hujamaliza shule, hata hivyo nalo ni jambo la heri kama umeamua kuchukua jiko, wanasema wenzetu wa sasa hivi. Nashukuru sana maana sasa hivi vijana wengi sana ni wachache ambao wanataka kuoa. Kwa hiyo mimi nakutakia tu maisha mema, muweze kufanya taratibu za ndoa sasa.
Asante sana mama yangu, nashukuru sana kwa kuweza kuipokea. Asante.
Karibu sana mwanangu.
Vipi, hamna hata nani hapo miogo miogo hapo maadani ambayo umepiga piga labda mitebwe mitebwe nini?
Miogo shambani ipo. Sijapika leo. Ipo.
Ah, yenyewe ipo. Ah, basi ngoja nikaangalie mimi ndani.
Ipo. Angalia ndani.
Ah, vipi ngoja nifike hapa usi.
Sawa.
Ah.
Sasa mzee Chinga, za saizi bwana, maana kwa taarifa nilizozipata na upelelezi wangu wa kina, yule kijana kuanzia leo ana siku 3 anafunga ndoa kule kijijini kwao. Kwa hiyo inatakiwa pale tuvamie, sawa? Tuvamie pale, kikaa sawa, tunammaliza yule kijana, kwa sababu yule ndio msumbufu. Umenielewa? Ndio maana yake. Andaa silaha zako tayari. Mimi bastola yangu naisafisha, inakaa vizuri, inakaa tension kwa ajili ya kummaliza yule kijana. Hana ujanja yule, kakimbilia kule, lakini watu tunamwona kwenye mtandao. Hamna shida. Hana ujanja yule. Basi ndio hivyo bwana, jitahidi. Yaani kuanzia leo tunahesabu siku 3. Harusi inafanyika kule. Kesho tutai mapema, tutafanya mazingira pale ya kuzoea ile eneo, tukajua harusi itafanyika sehemu gani, alafu tunavamia. Ndio hivyo tu. Hamna shida mzee Chinga. Nakuamini. Okay.
Wewe vipi? Unaenda? Mume wangu na haraka.
Shemeji anataka kumuoa Pita. Anataka kumuoa Pita? Ndio. Unaweza pia ukanisaidia habari za Pita hapa?
Yatapita yana mwisho.
Ni aje?
Safi mwanene.
Sana barida.
Karibu.
Mwanangu kwako michongo vipi, inaendeleaje huko?
Ah, mwanangu mali nimemaliza, pengine kajua unaniletea mali, kumbe uniletee mali.
Mimi sina changu mwanangu, bora hata uliomaliza mwanangu.
Eh.
Mimi changu sina toka jana.
Ah, mwanangu nimebumbu hapo tangu saa nyingi na kusubiria kwa unaniletea mali yani hapa.
Hauna hata ya kuwasha nini?
Hata kuacha sina mdogo wangu, yani nimesizi mapema asubuhi hapa. Safi.
Ehe, umejileta. Dogo nakumbuka siku ile uliturushia mitingo hapa. Hapo unasikia huyu dogo ndo alomchongea Joshua huyu dogo.
Wewe chali, si ndio wewe chali?
Alioenda kutangaza ndo huyo hapa dogo.
Ndio alienda kuharibu ndoa za watu huyu.
Huyo hapa na siku ile tumekaa hapo unamkumbuka huyo. Ukasema nimemleta mimi.
Namkumbuka huyu chali. Wewe chali alafu. Wewe chali amka kwanza, sini yako hapa aka chali.
Zingua. Ndo haka haka.
Sini yako.
Mimi naweza nikakakaa.
Nenda kazingia aka chali aka. Aka chali aka.
Ngoja kwanza usinani kwanza bila anapigwa tu sawa.
Kataponyoka kachali.
Hamna hawezi kukimbia.
Katakimbia aka.
Ngoja kwanza unasikia? Ngoja. Ngoja tumuoje kwanza anapigwa huyo.
Aha, ndugu yangu.
Vipi, karibu mwanangu.
Ah, safi sana.
Karibu.
Safi, niambie.
Karibu sana.
Ah, hebu naomba sikilize kwanza mara moja. Hebu naomba sabuni kwanza.
Ah, sabuni.
Eh.
Hapo nataka shilingi ngapi? 1500 au hii 1000?
Nipe 1500.
1500.
Eh.
Na hii hapa ndugu yangu.
Eh, sasa nipe na nini bwana? Si unajua tena wakati nyingi.
Ah.
Lazima sisi yule ambaye bado hatujaoa.
Joji, samahani, na maongezi na wewe. Nakuomba.
Ah, sawa.
Samahani, nilikuwa naomba eti kuuliza Pita bado yupo kwako?
Wajamaa utalipia huku.
Pita ameshaenda kijijini.
Ameshaenda kijijini?
Eh.
Toka lini?
Ameenda kuanzia kama juzi. Ah, sawa. Eh?
Vipi mbona naona shemeji nini kaja haraka haraka kweli yani vipi?
Bwana wewe acha mapenzi bwana ndugu yangu.
Mapenzi?
Mapenzi hatari sana.
Ah, yaani bado unaposema masuala ya mapenzi hapa unanikumbusha mbali sana.
Nimekumbushaje sasa kwa mfano?
Yaani hapo unaponiona sina wiki mbili nimetoka jela.
Toka jela?
Eh.
Kwa kosa lipi?
Halo. Mambo. Mpenzi, nishafika hapa nyumbani, hata upo sijui upo wapi. Njoo basi maana nimefika muda. Hapo. Sio kaenda wapi mwanaume? Au kaanza kudanga. Hapa nisimjua nende tena bibi wangu. Oh baby. Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Safi poa.
Nilikumisi, niko poa.
Wewe kweli ndo mwanamke wako wewe?
Ndo mimi?
I say.
Nikumisi bana.
Acha eh. I miss you.
Miss you too.
Ah, I say. Pole na safari.
Asante, nimechoka.
Basi sawa, ngoja nifungue mlango hapa.
Okay.
Eh, bwana. Vipi?
Okay. Choka kweli, safari ilikuwa ndefu.
Pole sana na safari.
Asante. Vipi kuhusu wifi?
Ah, wifi yako hajambo, lakini hajambo kivile.
Kwani
Ah, wifi yako bwana, mume wake kweli siku hizi anamtesa.
shemeji huyu huyu?
Huyu huyu. Yaani siku hizi yani shemeji yako bwana ameshakuwa mtu wa kunywa pombe,
He.
wa kutembea na wake za watu.
Kule yale anatembea mpaka na watoto wadogo.
Uwe!
Mpaka sasa hivi unamuona wifi yako yani mpaka sasa hivi yani anakaa kwenye majanga yani mazito mazito.
Dunia imeisha. Huyu si yako mpole kabisa jamani, mbona kama amechange ghafla?
Bwana, dunia haina huruma.
Lakini ndio mlivyo, tushangae na ukaja kubadilika.
Hapo mama ndio umefika mama mama.
Mimi ndio mnavyosemaga.
Umefika hapa kwa Rastamani. Kwa George man. Hapo utakula, utavaa, utaenjoy kwa vyovyote vile utakavyotaka yani. Yaani hapo kwanza kufika umeshafika.
Hello. Hello.
Ndio nakuja hapa, nipo njiani. Basi poa. Nafika hapo muda sio mrefu.
Subiri mwanamke. Wakati mwingine si wanaume kumbe ni wajinga. Yaani unakaa unamsubiri mwanamke mpaka saa hizi, ni saa ngapi?
Kweli mambo.
Ah, poa, inakuwaje?
Safi.
Mzima. Bwana sio poa. Hebu kaa kwanza. Vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko poa.
Bwana na muda mrefu sana. Mimi nilisafiri, baada ya hapo mawasiliano tena ukawa upatikani.
Unajua tena kule ni maisha yangu.
Hawa walibadilisha line. Vipi lakini?
Safi.
Da, wewe unajua mimi mwenzako nakungoja siku zote.
Hujaoa kweli?
Ah, kuoa nimeoa lakini si unaelewa haya mazingira kuoa yanakuwaje? Umeona? Baki mpweke bwana. Sasa sikia nikwambie. Nimekuita hapa leo hii sawa. Nilikuwa na jambo langu. Umeona? Kama unavyoelewa.
Oya kelele.
Muda mrefu hivi hatukuulizia. Unaelewa? Sasa nataka nikuahidi. Utanifanyia vitu vizuri. Achana yule boya wako yule.
Oya
Oya vipi mzazi?
Sana na maongezi na wewe mwanangu.
Au vipi? Niambie.
Sana.
Kama
Kama kawaida.
poa. Hebu shuka mara moja nibonge na msela.
Lakini kakaangu waishi sana sawa.
Hamna noma. Oya vipi?